Pale unapopata nguvu ya kutosha kabisa kutoka Airtel ya kuanza uhondo, basi inakuwa ni uhondo wa hali ya juu.
Mm-mm.
Ikiwa inawezeshwa na Airtel ni starter na uhondo tayari umekwisha anza hapa 93.7 EFM. Sisi tuko na uhondo mwingi wa kukupa wewe mida hii mpaka 9 ya alasiri kupitia 93.7 EFM.
Mno.
Swebe upo?
Nimejaa tele kapishi la udaga, nipo wa afya kabisa, namshukuru Mungu.
Ujambo? Wewe si uliniaga kuwa leo utakuwa haupo, unaenda sijui wapi huko.
Jambo limekuwa sio jambo, jambo sio jambo.
Mbona umekuja? Mimi nilitaka usije nijiachie na Petit Imani leo.
Na mimi namnaye kweli Peti, namnaye sana sana sana, anajua huyu, anajua sana sana.
Ukagairisha safari. Una hamnae?
Na maswali leo
Basi mimi naitwa Dina Marios. Tupo na Petiti, inaitwa Petiti.
Yeah. Yeah, lakini mimi inatamkwa yani kama ni Peti. Lakini yani ukisoma
Peti.
Peti.
unaisoma kama Petiti.
Petiti Man.
Ndenge zali
Yeah.
Hii
Peti, ndenge zali.
Kalme kalme kalme.
Petiti wapi? Imetoka wapi? Ni
Hii jina la Peti mimi nilikuwa naitwa, jina langu la pili ni Othman. Kwa hiyo sasa
kumbe tuko na Bwana Othmani
sasa ile jina la Bwana Osman linaitwa kifupi Mani Mani, waniita Mani Mani. Sasa nikakutana na mtu mmoja Pacho Mwamba, ndio mtu wa kwanza yeye kuniita mimi Peti.
Oh, alikuwa akimaanisha dogo.
Dogo. Nilikuwa yani ile
Peti kamtoka dogo dogo fulani hivi.
yeah.
Basi wewe ukazidishia mbele pale Mani.
Ndio ikawa Peti Mani.
Petit Mani. Petit Mani jina lako lenyewe kabisa lile la uliopewa na wazee wako lile. Nani?
Naitwa Ahmed Hashim.
Ahmed Hashim.
Yeah.
Na ile Othman.
Ni majina yangu yote.
Oh.
Ahmed Hashim, Ngahemela, kuna Osman, umeona, kuna Amadi.
Othman.
Mtu mwingine kutamka Ahmed ujue kama sio mtu wa dini sana la kushinda, sometime unaita Amadi tu.
Kwa unafupisha.
Yeah. Yeah man.
Unaokoa nguvu na muda, sio? Basi leo tuko na Peti. Huyu bwana kama humjui, maana sisi tukishajua mtu anajulikana julikana, huwa tunapenda kumualika hapa siku za Jumatano, tunapiga stories za mambo mengi ambayo yanaendelea katika maisha yake. Muda mwingi tunaleta wasanii, wanamuziki, waigizaji.
Yeah.
Sasa we nani? Lakini mbona maarufu mji huu? Maana nashindwa kukupa cheo, si mwigizaji, si msanii. Lakini umekuwa maarufu sana, unajulikana sana mji huu. Peti, Peti, Peti ni nani?
Peti ni mtu ambaye anatoka kwenye kampuni ya Superstar wa Tanzania yetu inaitwa Wema Sepetu.
Wimbo unaitwa Shoga Yake Mama huo kutoka kwa Mkubwa na Wanawe, na umetufikisha saa 6 na dakika 26. UHONDO ndio bado wa moto moto, ndio umeanza anza, hautakiwi kuupita huu kuelekea 9 ya alasiri. Na sisi hapa tukiwa na mgeni, yani tunaanza naye saa 6 mpaka saa 9.
Ya alasiri.
Lunch hapa hapa, yani Ashamanga ashafanya mpango mgeni wetu, ikifika muda fulani wa break.
Asha mwenyewe ananijua yani.
Uko vizuri kidogo?
Kwenye masuala hayo bwana.
Ujivungi.
Alhamdulillah, yani tuna amna bwana, tunakula vizuri bwana.
Hamna kujipunja hapo. Safi.
Yes, basi msosi hapa hapa leo, hapa hapa, yani tuko hapa hapa leo. Tuko na Petit Imani huyu, Petit Mani mwenyewe. Kijana mdogo huyu ana mambo makubwa, mwili mdogo mambo makubwa, umri pia.
Ndio. Ndio.
Yeah, ni maarufu sana mjini. Huwezi kuwa na mambo makubwa kama hayakufanyi uwe mtu mkubwa.
Sana. Sana. Na ukiwa maarufu unakuwa na ndugu wengi.
Au ndugu wanajitokeza mbalimbali, namjua yule.
Wanajitokeza, kila mtu ndugu yako, kila mtu ndugu yako. Kila mtu ndugu yako, kila mtu.
Alafu na wewe sasa hivi nilikusikia wewe Peti mimi namjua toka mdogo.
Bwana.
Wewe muongo wewe.
Haki ya Mungu.
Kweli?
Muulize huyo hapa, muulize.
Kweli.
Huyo hapa.
Wewe naye usimtetee huyu,
Muulize
Kweli nakwambia.
anamjua kila anayekuja humu ndani eti namjua.
huyo toka TMK.
Unamjua umemwona wapi bwana wewe?
Wafa mchezo nini? Wewe unanichukuliaje hivi?
Na kuchukulia hivyo hivyo.
Usichukulie mwepesi mwepesi, mimi mzito wewe.
Mnajuana vipi Peti na Swebe?
Peti sema.
Mimi before vitu vyote, yani kwanza nilikuwa nafanya sanaa za maigizo.
Ulikuwa mwigizaji?
Ya, nilikuwa Kaole, nilikuwepo pale, nimekaa sana pale Kaole. Lakini nilivyohamia Mambo hayo ndo nilipata ni nafasi ya kuonekana kwenye TV kwenye michezo kama miwili mitatu.
Mimi
Wanyoshe.
mbona sijai kukuona? Na mimi nilikuwa nikifuatilia sana mambo ya Kaole,
Wanyoshe.
Sasa
mambo hayo. Hebu tuambie ulicheza wapi, kipindi gani, tukumbushe.
kipindi mimi nipo Kaole sikupata nafasi, lakini nilikuwepo na ndugu zangu akina Swebe, ndo alikuwa ni mastaa ambao wameshika jiji zima.
Mm. Walikubania kina Swebe. Mm. Wakaona utawafunika kwa kunyima nafasi eh?
Lakini nilipoendaga mambo hayo nilipata nafasi pale.
Uh-huh.
Nilicheza kama michezo mitatu nakumbuka.
Uh-huh.
Lakini mchezo ambao nilikuwa nakumbuka sana ni mchezo ambao wa upatu. Niliact yani kama
Mchezo wa upatu. Ulikuwa unaitwa upatu. Uh-huh.
baada ya Abduli alivyokuwa ni amekuwa. Kwa hiyo mimi ndo nikawa
Mm. Abduli.
yani baada ya Abduli.
Mm.
Abduli si alionekana ni mkubwa.
Eh.
Kwa hiyo nafasi ya Abduli akawa
Alicheza mwanzo mwanzo zile nafasi za utoto, kwa hiyo nafasi ya utoto ndo nikaekwa mimi.
Ah, kwa nafasi ya Abduli akiwa mdogo.
Kwa hiyo
Ah, mbona sielewi.
Abduli alishakuwa ni.
Mm.
Umeona? Ina maana alishafanya ni michezo mingi sana, alifanya ni kama mtoto. Kwa hiyo umri ulikuwa umeenda kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo yeye akawa na nafasi nyingine anafanya. Kwa hiyo
Yaani mimi nilichoelewa ni kwamba kulikuwa kuna mtoto anaitwa Abduli ambaye alikuwa ameshakuja kuwa mkubwa, kwa kunahitajika Abduli sasa ambaye ni mdogo ataenda.
hakuhitajiki Abdul, yani mimi nilikuwa jina langu lingine kabisa.
yani iko hivi.
Mm.
Yani iko hivi, Abduli alikuwa anacheza nafasi za watoto.
Eh.
Baada ya Abduli kukua, nafasi ile ikawa haina mtu.
Uh-huh.
Kwa hiyo nafasi ile ndio ikawa ya Petit Mani.
Ah, kwa Peti ndo alikuwa Abduli.
Nafasi ya watoto.
Nilikuwa naitwa Mani.
Ulikuwa unaitwa Mani hivyo hivyo. Oh. Na ulikuwa kama nani pale ukicheza?
Pale bwana mimi nilichezaga mchezo wa upatu, nilikuwa ni mtoto wa Mama Abduli.
Ah.
Nakumbuka watu walikuwa wanakuja ile kudai hela pale kwa mama yangu, mimi nikawa naambia, yani yeye ananiambia niwaambie hayupo.
Mm.
Mimi nikifika nje naambia bwana ameniambia hayupo lakini yuko ndani.
Hayupo. Ah.
Mimi
Ulikuwa katoto kale kana kuharibu haribu mambo kale.
nilikuwa naharibu mambo tu. Tulikuwa na Mike Sangu pale kwenye kipindi kile nakumbuka Umi nani.
Okay. Eh. Kumbe ndio mlipokutana na huyu bwana. Haya basi umeshinda. Unapopendaga tena ushindi.
Wanyoshe.
Mm.
Leo ni mwendo wa kunyooshana leo humu ndani, sawa?
Basi twende tukutane na kina Sikitu, Mama Kenge pamoja na Sasha wakiwa katika jamvi lao Uswahilini, wanapiga stori za mambo mengi ambayo yanaendelea katika mji huu.
Mwanamke wa shoka.
Tunaingia kwenye mwanamke wa shoka katika UHONDO. Naitwa Dina Marios, tupo na Petit Imani hapa na Swebe Santana, rais wa wanaume.
Tanzania nzima.
Peti, tuko kwenye mwanamke wa shoka. Kama umeshasikiliza UHONDO utakuwa ushasikia mwanamke wa shoka, lakini tunapokuwa na wewe, wewe una mwanamke wa shoka kwenye maisha yako, wazazi, marafiki, mimi sijui, lakini kuna mwanamke fulani ambaye amesimama kwa kiasi kikubwa kusimamia ustawi wako wewe wa kimaisha, kusogea hapa kwenda pale. Ili mradi ni mwanamke wa shoka. Wewe ndio una story kumuhusu na unajua amekugusaje. Kwa hiyo tunapenda kumtambua mwanamke wako wa shoka.
Kiupande wangu mimi, yani ukiachana na mzazi ana nafasi yake kubwa, lakini kuna mtu ambaye amenisogeza kwenye moja kwenda mbili ni Wema
Mm. Eti, eh? Wema Sepetu. Ndio.
Madam.
ya Madam Enga.
Mm.
Kwa sababu nimemjua kama miaka 9 iliyopita.
Okay.
Kwa hiyo tumefahamiana, tulikuwa washikaji tu wa kawaida, washikaji nini, tunaonana, tunatoka out nini.
Mm.
Lakini yani ikafikia ile kipindi akaniambia kwamba nahitaji yani kufanya na wewe kazi yani kabisa ni. Kwa hiyo hata kama nilikuwa na jina, nilikuwa najulikana na nafahamika, lakini nilikuwa ni bado sijafahamika vile ambavyo ilivyo sasa hivi.
Mm.
Mtu yani kwenye Instagram unaweza wakufollow watu 600,000.
Mi.
Mtu yani unashtuka unaona muda mwingine, si unajua?
Mm. Kumbe na mimi nimo.
Lakini kiukweli nyota ilianza kung'aa tangia nilivyoingia kwenye kampuni ya Wema na kuanza kufanya naye kazi rasmi, yeye pamoja na timu ambayo tuliikuta ambayo ni Martin Bite, umeona?
Mm-hmm, mm. Mlikutana vipi na Wema? Siku ya kwanza mnakutana, mlikutanaje? Kutanaje?
Siku ya kwanza mimi nilikutana na Wema, alikuwa na washikaji zake, alipata pancha
Mm. Mm.
Samuel, mimi nikapita nikawasaidia pancha na nini na nini, Tukabadilishana namba za simu, tukapoteana.
Mm.
Nikaja nikasikia tena ameshinda Miss Tanzania.
Mm. Kwa anashinda Miss Tanzania, wewe tayari mnajuana.
Umeona? Ehe, eh.
Okay.
Kwa hiyo sasa tukawa vile tu tunaongea kwenye simu, washikaji wa vyetu kukutana, mimi nikisikia ni sehemu yupo nikienda na nini vitu kama hivyo.
Shangwe zinakuwa shangwe, ehe.
Ehe. Sasa tumekaa kipindi kirefu sana, wamekuja wameondoka wengi sana, still mi bado nipo.
Mm.
Vitu vingi vimesemwa sana, wamezungumza vitu vingi sana watu, lakini yani mimi sikuvijali.
Mm.
Umeona?
Okay.
Mi niko tu sambamba naye kwa sababu ni mshikaji wangu na nimezoeana naye sana.
Okay.
Umeona? Yeah man. Ndio hivyo yani.
Kwako Wema ni mwanamke wa shoka, amecheza nafasi kubwa kwenye maisha yako na wewe kuwa Petitman wa sasa.
Yeah.
Labda mzungumzie kivipi, amefanya nini, amebadilisha nini kwenye maisha yako?
Amefanya vitu vikubwa sana kwanza.
Mm.
Kwanza kabadilisha, ameweza yani kunitoa ni sehemu nilokuwa nakaa na kunishauri, kwa sababu nilivyokuwa Kinondoni nilikuwa silali.
Mm.
Yaani nilikuwa usiku kucha
Popo.
Popo popo.
popo ukisikia mziki tu umeenda huko, lakini maisha yale yalikuja yalibadilika, nikawa nakaa mbali sana mjini. Kwa hiyo sasa kutoka na nini na nini vitu hivyo vilipunguza na vitu vingi, na amenishauri vitu vingi sana, na ameweza kuniweka ni kwenye nafasi ya kuweza yani kukaa na mimi kuzungumza, kunishauri vitu vingi hata vya kimaisha, vya kimaendeleo, sijui nini.
Mm.
Yaani ni vitu vingi sana anisaidia, yani siwezi nikamuelezea ni vitu vyote, lakini yani ni mtu wangu sana kiukweli.
Kwako wewe unamtazama Wema kama mtu aina gani? Huyu mwanamke wako wa shoka wewe.
Mimi mtazama Wema, yani Wema ana nafasi kubwa kwangu.
Mm.
Kwa hiyo yani ni lazima nimtizame tu. Umeona?
Si tunamuona kwenye magazeti, tunamuona, tunajua Wema ni nani kihivi, ila wewe ndio unaishi naye, wewe ndio unamjua, unaweza kumuongeleaje?
Siwezi nikamwongelea sana, lakini naweza nikasema kwamba ni mtu mzuri sana, mwenye roho nzuri.
Mm.
Umeona? Ana upendo kwa kila mtu, mwepesi wa kusamehe, mwepesi wa kusahau.
Mm.
Yaani ni mtu mmoja swafi sana ambaye amenyooka zaidi, yani naweza kusema.
Mmeshawahi kugombana ukazingua, alafu baadaye akakusamehe?
Yani hiyo ni kawaida, lakini yani sio yani niseme labda nimegombana naye ugomvi mkubwa sana.
Mm.
Mimi hata nikigombana naye usiku, na maana ni asubuhi, mimi naenda nyumbani kwake kama hatuna ugomvi.
Okay.
Na vitu vinakuwa vimeisha.
Aha.
Havichukui muda yani.
Huyo ndio mwanamke wako wewe wa shoka, anakugusa sana.
Bana.
Anakushauri nini cha kimaendeleo, cha kimaisha ambacho kinakufanya wewe kusonga mbele?
Vitu vingi tu ananishauri sana.
Nataka kuvijua.
Kama mambo ya biashara ananishauri sana, tukiwa kufanya hivi, kuna business zangu ambazo nyingi tu zinakuja ambazo nitafungua zina jina langu.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vinakuja, siko tayari kuvizungumzia sana mapema, lakini ni moja ya mtu ambaye amenisaidia sana ni mpaka mimi kufika hapo kwenye hiyo project yangu ambayo inayokuja.
Hiyo project inayokuja. Okay.
Yeah.
Unakuwa unajisikiaje vile ambavyo unajua Wema ni mkubwa, maarufu, nyinyi wengine ndio hivyo tena, umaarufu haujafikia level ile, si ndio? Mnakuwa mnaonekana kama mnaishi kwa mgongo wake, labda si unajua tena yule bila madamu hawezi, yule wale si ndio kama vile wale wamama walikuwa wakisema si wabeba pochi. Yaani hiyo ni maneno ya barabarani, lakini wewe ndio unakuwa unaujua ukweli. Mnakuwa unajisikiaje?
Mwanzoni nilikuwa najisikia vibaya sana wanavyoongea vile nini, lakini hali ile ilienda kwa sababu vitu wanavyoongea ni si vya kweli.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani unaenda mtu yani unafikia ile kipindi yani unaizoea tu ile hali, usijui mbeba pochi sijui ni hayo ni maneno yao wao, umeona?
Mm.
Still mimi nipo bado nabadilisha magari na vitu vingine, mjengo unakwenda, basi wao waache waongee tu.
Mm. Okay.
Yeah, man.
Na mtu mwingine anaweza ka give up akasema asa maneno yote haya nasemwa, nafanyaje nafanyaje, sasa kwa nini nisiachane naye tu, kila mtu achukue mishemishe zake, achukue ustaarabu wake, maana yanakera, matusi mengi, si ndio? Hauji kufika that point unasema basi.
Mimi hiyo pointi haijawahi kufika gani kwangu mimi, ni kiukweli.
Mm, mm.
Juu ya Wema ni mshikaji wangu sana. Kwa hiyo hata aseme nini, hata aongee nini, yani mimi yani sipungukiwi kitu chochote, na ndo kwanza naongezewa.
Ili mradi yako yanakwenda.
Yani yule ni mtu wangu, ni mtu wangu, niko naye mpaka mwisho, aanze nianze mimi, yani ndo mwisho wetu yani.
Mm. Okay.
Yeah.
Huyo ndio mwanamke wake wa shoka Petitman, anaitwa Wema Sepetu.
Sisi tupo tuna maongezi mengi tu mpaka pale 9 ya alasiri. Shamjua na tungeomba utuchagulie wimbo DJ Timba angaike nao pale. Una wimbo unaoupenda kusikiliza kama Petit?
DJ Chimpa bwana, naomba nipigie nyimbo yote ya Mira. Unajua mimi nasikiza ni sana nyimbo za Mira kwa sababu ndo msanii wangu.
Msanii wako wewe.
Mara nyingi nikiwa ni kwenye gari nasikiza ni nyimbo zake tena. Unajua
Na mna wasanii wangapi katika kampuni yenu?
tuna wasanii wawili sasa hivi, Mira Jordan. Yeah.
Okay, Mira na Jordan. Sawa.
Ambao alikuwa Twangwea wote hao ile Deja Vu. Kwa hiyo kuna kila mtu anafanya kazi zake na kuna ya crew pia vile vile.
Okay. Kwa hiyo kikubwa unachosimamia pale kwenye kampuni ni wasanii.
Sana sana wasanii sana tuna base ni kwenye wasanii.
Okay. Mpate wimbo wa Mira. Tuweke. Kwenye Msosi Kitaa, Petit, umesema unapenda sana kula wewe. Unapenda vyakula gani? Unapenda kula nini?
Mimi napenda kula sana wali maharage, samaki nazi, samaki nazi,
Samaki wa mchuzi alioungwa na nazi ule.
Samaki shatashata ile.
ameungwa na nazi na maharage ya nazi, wali wa nazi,
Eh.
Samaki nazi, wali nazi.
hata
Ah, baba una tabu wewe.
Eh.
yani kila kitu nazi.
Ah.
Samaki nazi, maharage nazi, ubwabwa nazi.
Yani hapo ladha yake ni dina hatari, ndizi pembeni.
Eh. Eh, ndio. Alafu mimi nimegundua kitu.
Hapo hata ni sahani tatu ni zinaenda.
Wewe mwili huo?
Niko vizuri.
Eh?
Mwili huo?
Niko vizuri Dina.
Asa Asha, hicho chakula cha leo kinamtosha kweli Asha, nani Petit?
Tunakutana ni kwenye lunch, yani kama ni mmentania leo yani mtarudi kuongea hapa hapa.
Swala la utani alipo, swala la utani alipo, mimi naifikiria hiyo nazi nazi. Nazi ujue nayo tiba. Dawa ile. Dawa, eh.
Ndio. Inatibu nini?
Eh? Ile ukutani na wale sijui wanaotibu ile nani zile za eti wakwambia hapa kuna dawa ya kuondoa mchango wa kiume. Ah, ukila nazi yani fresh tu. Nimekusoma Peti, nimekusoma.
Mchango wa kiume?
Eh, chango la kiume.
Chango la kiume likoje?
Chango wewe ulijui chango bwana?
Silijui, niambie.
Mbona unataka kuni nani hivi bwana?
Mimi nishazoea hivyo, yani
Eh, chango lile ambalo kidogo unaweza ukaonekana performance yako haiko vizuri.
Oh.
Eh, lile la performance kwenye stage.
Ehe, umezoea nini Petit?
si unajua ni yani ugali ndio tunaweza tukala, lakini ni chakula nilichokizoea sana ni wali, wali aisee, wali nazi da.
Mm. Chele bwana. Chele bwana. Ah.
Hatari.
Eh?
Napenda.
Haya, hiko ndio chakula ambacho anapenda Petit. Na huwa kinapikwa wapi hiki? Au unakila kwa mama ntilie nani, hoteli gani? Nani anakuungia haya mambo?
Hapana, mara nyingi mimi nakulaga nyumbani au nakulaga ni hedikota kwa madam. Mara nyingi sana pale kwa madam. Unajua naye ni mtu mbaya na jikoni sana.
Eh. Eh, kitu cha nondo pale kinakuwepo sana ba.
Pale ni uhakika mzee.
Madamu anatoa kitu hapo.
Hotpot yani ukienda pale ni ziko saba, ni uhakika, yani una point tu.
Eh. Bwana eh.
Unafunua tu pap.
Eh.
Na ukila nyumbani na kukapika nani?
Hatari. Sasa wewe utahisi na kuwapika nani Dina?
Mimi sijui. Mimi ndio uniambie, labda umepika wewe, kapika dada, kapika mama, mimi sijui.
Eh.
Napika mimi.
Ilo.
Sometimes napika. Kuna dada ananisaidia kupika.
Dada wa kazi.
Kuna watu wengine na familia wananisaidia kupika.
Kweli.
Haina maana kwamba ina maana wewe uko peke yako kule.
Bachelor sugu.
Eh, yani uko free yani.
Sio kwamba ile bachelor yani sina mpenzi nitakuwa muongo.
Ya, unaye?
Mimi siko bachelor.
Unaye wa kukupikia kitu
Mpenzi unaye.
Ninaye.
Wa kukutolea mchele dodo, mchele wenyewe wenye nazi, samaki nazi.
cha mchele ndondo. Fresh. Eh.
Ndio maana napenda kula hivyo.
Si ndio maana mchele nazi, wali nazi nini fresh.
Sawa. Twende tukakutane na nani Lea Chambo.
Lea Chambo.
Yuko wapi leo?
Kanga. Kanga.
UHONDO sasa wa kanga, na katika uhondo wa kanga huyu mgeni huyu lazima amewahi kuvaa kanga, kuvaliwa kanga, kuvalishwa kanga.
Eh eh.
Mi sijui na maneno inawezekana anayajua vile vile, lakini katika time hii ya kanga ambayo ndio tunajiunga na Sofia Amani, tutasikia kutoka kwa Petit Imani. Mimi naitwa Dina Marios, 93.7 EFM hewani mpaka 9 ya alasiri. Tupo na Swebe Santana, rais wa wanaume, tupo na Petit Imani. Sasa Sofia ndo tumejiunga bibie. Kwema?
Kwema mambo.
Safi, nimesikia.
Nimesikia Bwana Swebe amesema sina cha kumlipa kibeba mkoba. Sasa nataka nimwajiri awe yaya. Haja nilelee mwanangu.
Kwa mshahara upi sasa?
Nitakulipa mshahara mara mbili ya hapa.
Mshahara upi? Pengine huyo mtoto mwenyewe mimi ukinifanya haya mimi ndo atanita baba.
Nakwambiaje, nitakulipa mshahara mara mbili ya hapa.
Eh.
Vitisho.
Yaani tunakwambia hiyo.
Eh, bwana watu wanaanza vitisho.
Kumbe unakaribia.
Peti, niamkie mwanangu.
Yeah. Shikamoo.
Ah, marhaba, ujambo.
Usijambo.
Umama huo umetoka wapi?
Leo maneno yatakuwa sio makali sana.
Tunajua.
Mara tena mashangazi ndio tumesimama.
Kabisa.
Yule amesema wanajuana udogo. Haya, wewe umama umetoka wapi ghafla mwanangu?
Shangazi.
Shangazi yangu.
Baba mmoja na baba.
Kwa hiyo usitake kuuliza swala na shangazi na karibu namtolea.
Usio kukuta ndo wale ndugu ukiwa na jina unapata ndugu wengi.
Anakuwa nani? Unajua unini? Na nikimtolea mtoto akiwa wa kike anakuwa kama mchumba eh? Si mjomba kwa shangazi?
Mjomba kwa shangazi.
Atakuwa mchumba. Sawa.
Tafanyaje? Kumbe unakaribia.
Ah, kwa hiyo baba mtoto wako wewe ndo mwanae Peti.
Sasa mbona Dina unataka kuingia huko wakati nimenyoosha?
Si nataka kujua vizuri.
Haujanyoosha, nyoosha vizuri tuelewe.
Hujaniosha.
Mbona hivyo Peti yao akoje?
Yaani
Ye mwenyewe haelewi.
Walete mambo ya Insta.
Ujue ye mwenyewe haelewi. Sasa analazimisha tuipite hivi.
Nataka mlete mambo ya nini?
Ya Insta.
Ya nini?
Ya Instagram.
Mambo ya stolobaki tena eh?
Mambo siwaelewi mimi.
Silobaki.
Aya, tupe kanga.
Hatari tena.
Haki ya Mungu. Kanga. Kanga.
Ehe, haya mamake Peti tuambie.
Haya bwana, shangazi yake.
Shangazi yake.
Shangazi.
Haya. Haya.
Wakati wote tena takuwa yaya.
Anaongea na mwanao.
Yaya yake Swebe ndo yaya.
Niache.
Wewe yake Peti.
Niache basi.
Yaya yake Peti tena. Vie tena. Vie tena.
Sema niache niongee na mwanangu basi.
Mie tena. Takupiga pingu mimi.
Haya, tuache basi tuongee. Peti,
Haya, ongea na mwanao.
Naam.
hebu niambie unavyozifahamu kanga. Naamini wewe ni mwanaume wa Kiafrika, wa Kitanzania, toka makuzi yako, toka udogo wako umewahi kutumia kanga katika mambo mbalimbali. Nataka kujua kanga ulizitumia katika wakati upi?
Kwanza kabisa nitumia nilivyotailiwa.
Ulivyotahiriwa.
Nilivalishwa kanga.
Hihi.
Mambo ya suna tena.
Uhu, safi.
Suna.
Ya ndoni huko.
Alafu kanga mbona ni vazi, mimi naichukulia ni vazi ambalo unaweza ukalivaa tu hata ukiwa unaenda kuoga unaweza ukajiminya kikanga chako cha mama sio mbaya.
Kanga ya mama tena.
Huyu sikakaa kwenye ndoa hivi vitu anavijua huyu.
Au hata ni mama naye akivaa yeye kanga mimi nikiona nalizika.
Mara ya mwisho umevaa lini kanga Peti?
Unarizika.
Hadi jana nimevaa.
Jana hiyo. Jana ulivaa kati gani Peti kanga?
Kwa mkia leo.
Jana kwa mke leo ulivaa kati gani kanga?
Nilikuwa naingia zangu ile kuoga tu.
Ulikuwa unaenda kuoga?
Nikapiga kikanga changu na kitaulo nikaeka juu hapo.
Aya.
Acha wewe, baba mwenye nyumba.
Bwana.
Ulipiga kanga wapi? Kanga ya kiuno?
Ya kiuno.
Au ulivaa kanga ipi ndugu yako?
Yaani mimi nimejifunga tu na kitaulo changu nimeweka.
Sasa mwanamume anavaa kanga bega.
Kanga ya kiuno.
Mwanamume anavaa kanga bega atafuta nini begani?
Aya, ngoja, umeniambia kwamba Peti ulishaingia kwenye ndoa.
Kivaa kanga bega na mwendo unabadilika.
Nataka nijue ulishawahi kumpelekea mama zawadi ya kanga wakati upo kwenye ndoa?
Mimi zawadi zangu ni magari tu, yani kanga ni sijawahi.
Kwa hiyo ulishawahi kumnunulia gari lakini sio kanga. Ila naamini ulikuwa unapenda sana mkwe wangu akivaa kanga.
Yeah, napenda.
Sana.
Kwa sababu nazijua kanga.
Hebu kwa sababu unazijua kanga.
Yeah.
Hebu niambie jina moja tu la kanga katika kanga zote ambazo unazijua. Moja tu.
Ukisema nini wenzako wanasema utampata lini?
Wacha wewe.
Kanga hiyo.
Hii kanga ni mpya kwa kweli. Hii kanga mpya hii. Peti, kanga umenunua lini?
Ipo.
Hii kanga ipo.
Umenunua lini hii kanga? Nataka kujua.
Hii kanga ipo.
Ukisema wa nini?
Wenzako watampata lini?
Wenzako wanasema utampata lini?
Ah, Peti
Jamani,
Kazi.
niache kidogo. Hii kanga lazima initolewe jipya.
Peti, asante bwana. Mimi sina hata la kusema. Patatu tani siingii, nimeshatosheka. Peti, mwimbaji gani wa taarabu ambaye unampenda ambaye unataka leo nikupigie hapa?
Mimi mkubali sana Isha Mashauzi.
Isha Mashauzi.
Dada yangu kabisa.
Eti mimi nakupigia mapenzi hayana dhamana. Unataka ipi nyingine?
Bwana, hiyo hiyo ndio itanikosha. Hana dhamana kweli.
Itakukosha. Anaitwa Isha Ramadhani akiwa na Mashauzi Classic, mapenzi hayana dhamana ni chaguo lake Petit Mane. Lakini kupitia 0712 461182 unanihondomolea jina hilo hapo. Ukisema wanini wenzio wanajiuliza watakipata lini. Leo nipo na mwanangu, kwa hiyo maneno sio makali sana. Swebe utakuwa yaya eh?
Haya.
Tabeba mtoto.
Ukisema wa nini Sofia?
Haya.
Wenzio wanajilia UHONDO.
Ili kama na Dina linakuhusu hili.
Linanihusu vipi wakati maneno ya Peti? Mimi nimevaa hiyo kanga.
Kanga. Kanga. Mapenzi hayana dhamana, uchaguzi mzuri huo kutoka kwa Petit Mane. Eti Peti, hebu niambie kwanza ilikuwaje mapenzi hayana dhamana?
Kawimbo kazuri hapo.
Kweli? Kweli baba, mapenzi hayana dhamana?
Sijui sana ni kama niko ne
Hebu niambie kweli hayana dhamana?
Nyimbo mimi nimeipenda tu Aisha.
Eti, au ndo akisema cha nini?
Hamna.
Maneno ya kanga.
Kumbe yani kanga yangu yani imeleta maneno sana kanga, lakini ipo.
Eh, kanga. Dakika hii.
Kuna mtu ameniambia ipo na hata ipo.
Ipo. Mimi mama wa kanga ipo.
Of course, sikiliza. Of course kanga ipo.
Imeleta maneno tena.
Mimi nataka niliuliza tu imenunuliwa lini.
Ipo hii kanga ipo. Na ndio ulovaa jana.
Hata kama sijawahi kununua. Hiyo jana ndo nimeona ndio imeandikwa hivyo ujue.
Bwana
Ya jana ambao umevaa.
Ila
Sawa.
kwa hiyo Petro nataka kuniambia unasoma
hajanunua yeye.
Mimi sijanunua lakini
sana plate number. Wakipita na kanga unasoma maandishi.
ile kawaida.
Unasoma sana zile.
Sema acha fujo basi. Anasema unachokidharau wewe leo ujue kina thamani kubwa kwa mwenzio kesho.
Kweli.
Huu ni Maulidi Ndumbo wa kule maeneo ya Msasani. Anasema kwa kweli jina la kanga nimelipenda, ukisema cha nini wenzio wanajiuliza watakipata lini.
Watakipata lini?
Anaitwa Sudi Kibaso. Juma Makamba wa Salasala, hiyo kanga ina ujumbe wenye uhondo. Anasema pamoja sana wana uhondo. Jamila Waboko sambamba na Saumu Waboko, hiyo kanga ni uhondo mtupu, kama wewe unasema wa nini, wenzio wanawaza watampata lini. Na siku zote mtu hawezi kujua thamani yako kama uko naye, ila ukiondoka ndo anajua thamani yako.
True, kweli.
Hakuchukulia poa.
Anasema habari zenu hapo studio, naitwa Fedi Ladha wa Magomeni.
Sisi hatujambo.
Hapana. Petile atakujibu baadaye. Familia yako ina mbona mengine sio ya kwangu jamani?
Maswali tena.
Mimi ya kwangu kanga. Naitwa Zulfa Kilapo, jina la kanga lina uhondo kiukweli, lina uhondo sana. Hata mimi nimelipenda, ukisema wa nini wenzio atakipata lini. Naitwa Mama Ibu wa Vijiwenu. Neno la kanga ukisema wa nini wanasema watakipata lini. Neno zuri sana, liwafikie wote wanaodharau wenzao, wajue kuwa kuna watu wanawakubali.
Yeah, kweli.
Kweli da Sofia, mtu anaweza kusema wa nini lakini mwingine akiwaza atakupata lini. Nimelipenda sana jina la kanga. Huyu ni Mama Dani kutoka pale maeneo ya Ubungo. Shija the Doni anasema hiyo kanga ya huyo mjomba Petiti, hiyo yake tena ni 2016.
Yeah, mpya kabisa.
Anasema ni kanga ina uhondo sana. Mpya kumbe. Azza soft drink wakawe, kanga ya leo pambe sana. Wanasema ukikitupa kwa dharau watakiokota kwa heshima. Kanga leo watu wameipenda, nina message hadi naumwa.
Kanga imenoga.
Mariam, ukipenda nite Mama Rosi au Bibi Saraka wa Kimara, kuna kitu hicho kinachokuchanganya atakujibu Dina, sio mimi. Naomba nimalize na message ya mwisho.
Anavurugwa.
Mwenzangu amesema kuna kitu kinanichanganya, alafu nikaona bonge la message. Sasa mimi huyu mwanangu mbona niliache? Katherina Justina kutoka Kimara, jina la kanga lina uhondo, pale unapokitupa kwa dharau wenzako wanakiokota kwa heshima kubwa. Haya bwana Peti, asante kwa kanga, naona imepata message nyingi hadi siwezi kuzimaliza.
Asante sana mama.
Yaani message ni nyingi kweli kweli. Swebe,
Kanga ilivaliwa jana kuoga mchezo.
Oyo. Oyo.
niambie yaya.
Nikwambie nini tena?
Utanibebea mtoto?
Sasa mtoto wenyewe kwenye jua kali, huyo mtoto utakuwaje? Kuwa na mipango kwanza, jipange uwe na mipango.
Yaani mipango ni lazima.
Eti mnunulie basi na anti yako gari, maana wewe zawadi yako migari.
Nakwambia gari soon. Nakupa siku mbili tu nakuwa na gari.
Mchukulie anti yako gari bwana. Peti, mbona unanifanya hivyo, unaniangusha bwana?
Anachukua gari soon.
Anti tena atakatakata vipande vya kanga amwandalie mtoto huyu.
Eti huyu vipi? Hivi Peti anijui huyo? Iye
Atakata vipande vya kanga amwandalie mtoto huyu. Mimi namjua huyu mchumi.
Peti ajui familia yetu huyu.
Ajui.
Huyu nayo uko kwenye familia hii.
Haya bibi, fanya uende.
Hatari.
Naomba niende jamani.
Kwa heri.
UHONDO unaendelea mpaka 9 kamili za alasiri, lakini mimi kwa kanga naishia hapa.
Nitarudi na mbeleko, nitakuja na mbeleko. Peti ni baba wa mtoto mmoja. Tayaongea.
Taraji.
Kanga. Kanga.
Mbeleko.
Zikizidi.
Utamu tu, utamu tu.
Stori zikizidi.
Yaani ni utamu tu.
Hatari. Yaani uhondo.
Uhondo.
Alafu unajua kile kipindi cha nyuma ambacho hakirekodiwi ndo kitamu.
Tamu. Kitamu sana, sana.
Ambacho hakisikiki ndo chenyewe.
Inabidi tuwe behind the scene.
Behind the scene.
Natamani hata mngejisahau, sijui ni mngeacha hewani afu ndo tungekuwa tunaongea yale.
Tuweke mic on hapo. Tu watu tunatiririka.
Halo. Bwana
Hatari. Ni saa 7:47 tulikuwa tukila uhondo kutoka kwenye Mialade na DJ Timba pale yuko kazini. Mimi naitwa Dina Marios, tupo na Swebe Santana, rais wa wanaume Tanzania.
Yeah.
Tuko na wa kiumeni.
Huyu ni wa kiumeni huyu.
Tumpe wizara gani huyu bwana?
Huyu bwana kama wizara ya haraka haraka. Bwana. Da.
Huyu bosi wake atakuwa nani?
Nani?
France.
France yuko wizara gani?
France yuko
Majei yuko wizara gani? Mimi niwekeni wizara ya Majei.
Majei hana wizara.
Ana wizara.
France yuko kwenye wizara ya Mario na Vingasti.
Kwa mwenzio Mario.
Basi tu anachapuka chapuka, mjanja mjanja huyu atakaa kule. Utakuwa katibu wewe utakuwa katibu kwenye ile wizara ya Mario na Vingasti. Mimi ndo rais nateua. Mimi ndo rais wa wanaume wote nchi.
Mimi nilidhani ungempa ile wizara ya michepuko.
Michepuko. Michepuko. Bwana, kumbe Dina huyu anachepuka sana. Mchepukaji mzuri.
Unajua experience ya maisha inaweza kukufanya usimamie wizara vizuri.
watakaa wanandugu, watu wataanza kulalamika, rais anaweka wanandugu, mtu na shangazi yake wako wizara moja nini. Mimi sitaki mambo haya. Sitaki mimi.
Peti.
Naam.
Sisi ndo maneno yetu.
Nishazoea.
Lakini mwisho wa siku show inaenda inakuwa ni uhondo. Na sasa Eti Tunaingia kwenye mbeleko.
Nasikilizaga sana.
Wewe ni baba. Sawa.
Majina naitwa Sara Joseph Shayo. Unajua kuimba? Habari za shule? Sipendi maziwa, uji sipendi, maisha yake sipendi. Unapenda nini? Napenda kunyonya.
Sawa, umesikia watoto hao?
Napenda kunyonya.
Anapenda kunyonya tu mwenyewe, hataki kitu chochote, nyonyo. Hatari ni mbeleko, na katika mbeleko watoto huzungumza mengi, lakini tunapokuwa na wale ambao wamebahatika kupata watoto au kulea watoto, huwa tunapenda kuyajua kuhusiana na watoto wao. Peti ni baba na tunaongea kuhusiana na watoto wake na malezi. Una watoto wangapi, Peti?
Unajua kwenye swali uliuliza kwamba na watu wangapi? Kuna vitu vishatokea ni huko nyuma sana ya maisha yangu ya nyuma.
Okay.
Na vilinisababishia ni mimi vilinitesa sana ni. Lakini ikafikia ni kipindi nivisahau.
Okay. Kwenye mahusiano.
Kwenye mahusiano mambo purukushani kama haya inatokea ni kawaida. Lakini nishaambiwa kwamba mtoto ni sio wa kwangu.
Yaani ulikuwa una mtoto na mtu kwenye mahusiano ya nyuma. Ni miaka mingapi iliyopita?
Miaka kama 5 hivi.
Okay. Katika huo uhusiano kukawa kuna mtoto.
Kaa kuna mtoto, lakini mama yake alizingua ni na watoto wanajua ni kwamba alizingua.
Akakwambia?
Alibadilika tu kama ni mtoto ni sio wangu, na akafanya vitu vingine na akawa mtoto na baba yake mwingine ambaye yuko naye Yeah.
akampeleka kwa baba mwingine. Kwa mtoto alikuwa na baba wawili.
Mwisho wa siku nikashangaa tena mpira ukarudishwa kwa kipa, lakini sasa
akarudi tena akakwambia mtoto ni wako.
Lakini kipa mwenyewe alirudishwa mpira ni kama anataka udake, ni kama mikono sio na misumari sio, anajua ni kama kuna vitu vingi, lakini vitu vingine vyote, lakini
hujaridhia, yani in short ni kwamba hujaridhia kama ule mtoto ni wako kweli.
Mama mtoto kamtia unyonge, ukiona hivyo. Kamtia unyonge.
Yani mwanamke alinitia unyonge sana.
Okay.
Yani sana. Na sio kwamba akanitia unyonge labda kwangu mimi ya binafsi. Kwa watu wangu wengi sana. Mimi kama na washikaji zangu na familia.
Na baada ya muda gani alirudi kusema mtoto ni wako?
Mambo alivyokuwa bietu.
Ulivyokuja sasa Endless Fame huko unajulikana Petiman wakuache, Petiman wakuache, akarudi.
Nilivyoanza ni kubadilisha.
Hawa watu ndo walivyo, wanapiga sana ramli.
Nilivyoanza ni kubadilisha tu Nyamori. Nyamori ujue ni gari. Kuna mwanangu anaitwa Haidari. Haidari, kuna Davito. Mara nyingi yani tunazungumziaga mambo ya Nyamori, Nyamori.
Ni magari.
Magari. Kwa hiyo labda sijui kwa sababu
Akarudi tena. Ina maana ni muda mrefu kidogo na mtoto alikuwa tayari ashamzoea yule baba wa kule.
Ndio itakuwa hivyo, ni kwa sababu ndo alikuwa anambeba, ndo alikuwa anatoka naye nini sana. Ya. Sababu mimi sikuwa na mwanamke kipindi hicho, wewe yeye ndo alikuwa.
Kuna takwimu zilitoka hivi karibuni za kwamba watoto wengi sasa hivi ni asilimia 41 ile watoto wengi sio baba zao wanaowalea.
Zile za DNA asilimia nyingi tu.
Hujawahi kuwaza kwamba uende hata DNA ukapime uone kama haiwezekani mtoto wa miaka kadhaa nyuma uambiwe sio wako afu baadaye uambiwe wako?
Unakuwa na wewe mwenyewe.
Unajua ni Dina, mimi nilimkubali yule mtoto na sikukataa chochote. Alafu nilifikiria mimi ni Muislamu ujue, hata kama mtu akiwa na mimba ukienda kumtizama mtoto ni vibaya siku tu sisi. Tuna imani ile ambayo hata DNA ukienda kumpima mtoto yani kama unamsononesha. Kwa nini umpime? Umpime mtoto kwamba kwako au vipi au sio kwako.
Okay.
Umeona? Lakini mimi kifikra zangu na kimawazo yangu mimi najua mtoto wangu, ila sijakaa tu chini na familia yangu kulidiscuss hilo swala ni kifamily zaidi yani. Ni bado.
Okay. Kwa sababu kilichotokea kilileta matatizo.
Ya kileta matatizo sana upande wangu mimi sana sana kwa familia yangu mimi.
Okay. Haya, Peti, ulikuja ukapata mtoto. Maana huyo mimi sikuwahi kumsikia, ndio unaniambia. Najua tu una mtoto huyu Taraji, baby Taraji.
Taraji. Baby Taraji.
Ana miezi mingapi sasa?
Baby Taraji ana miezi 8.
Anakuwa. Hongera.
Asante.
Na ni mtoto ambaye ulimpata kwenye ndoa na Bi Esma. Baadaye tukawa tumesikia kwamba mmeachana. Si ndio?
Yeah.
Mnamlea vipi sasa Taraji wakati huu ambao mmeachana?
Unajua pale watu wanapoachana ujue ni kuna vitu ambavyo vya undani ni vingi zaidi vimetokea. Na mpaka ukiona watu tumeshindwa kuelewana, ujue basi kuna watu wakubwa ambao wameshindwa kutupatanisha na ndio maana sisi tumeshindwa ile kuelewana. Umeona? Ukiona jambo Dina limefikia mwisho, utakiwa ni kuliforce wewe liendelee.
Ndio.
Kama kitu ni kimefika mwisho, kimefika mwisho.
Unavyolazimisha ndio inaleta shida.
Ehe. Unaweza ni ukalazimisha ukasababisha matatizo mengine makubwa zaidi. Umeona? Bora yale uliyopata yanatosha.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo siko kwenye mahusiano na Esma. Yaani nilimuoa, alikuwa mke wangu lakini sio mke wangu tena.
Kwa sasa hivi.
Umempa talaka ngapi?
Yeah. Yeah. 3.
Talaka tatu.
Mshatalakiana kabisa.
Umemaliza zote?
Wewe sasa ulitaka fanyaje?
Labda angepiga moja, kuna siku nayo unaweza ukasikia kizunguzungu mkakutana na nini, ukasema mke wangu nakurudia, unajua ile ilitokea kwa hasira tu. Sasa hivi tena nakuaje mzee? Tatu zote.
Wewe Wizara ya Michepuko inakuhusu sana.
Hamna no, unajua kafanya maamuzi magumu sana. Tatu.
Ehe, sasa okay, tutaongea zaidi huko mbele. Hapa nataka tuongee kuhusu Taraji. Sasa hatima yake inakuwa iko vipi? Mtoto yuko kwa mamake, si ndio?
Yeah, mtoto yuko na mama yake.
Ehe, mnalea vipi mtoto sasa hivi?
Tunalea kwa sababu ni mara nyingi anipigiaga simu kama mimi mwenyewe nina muda napelekaga mimi mwenyewe vitu ambavyo anavihitaji, na kama sina muda namtafutaga mtu ambaye anaweza nikapeleka vitu kule. Lakini before Christmas ndo mara ya mwisho mimi kukutana naye.
Kabla Christmas. Ina maana ni mwezi na hivi.
Yeah.
Unakaribia kwenda kwenye mwezi.
Unakaribia kukamilika mwezi.
Kabla hapo nilikutana naye, nilikuwa naye siku hiyo nikamuona mtoto.
Kapiga naye picha.
Zile picha ni za nyuma, lakini siku hiyo na tukupiga picha.
Za kitambo. Okay.
Ya, tulikaa na mtoto nikanunua vitu vyake mtoto ambavyo anavihitaji. Lakini tangia hapo sikubahatika nikumuona tena.
Kwa nini?
Kwa sababu nikimpigia simu mama yake hashiki simu yangu, nikimtumia message hajibu message zangu. Sina mawazo yani kwamba nikatalia nisimuone mtoto. Lakini sometime kuna vitu vinanijia kichwani nahisi hivyo.
Kwamba atake.
Kwa sababu kama mtu unamtumia message anazisoma ajibu, kama mtu unampigia simu, kama mtu unaambia kuna tatizo lote la mtoto anakujulishe, kama ni ukiuliza vipi hali ya mtoto, vitu vyote hujibiwi. Kwa hiyo nisiwe muongo, sijamuona Taraji.
Wewe unajisikiaje kama baba yake Taraji? Huyu ni mtoto ambaye umemlea toka mdogo sasa. Ina maana mlishakuwa na connection, mliconnect. Unamjua, unajisikiaje na hiyo hali?
Najisikia vibaya. Najisikia vibaya sana. Sana. Najisikia vibaya hivyo
Okay. Na Taraji ni mtoto ulimzaa kwenye ndoa, ulikuwa una matarajio makubwa sana naye kumlea katika picha ile ya baba, mama, mtoto.
sana.
Ukikaa unapata picha gani katika wakati ambao mmetengana na kwa talaka?
Kipindi ambacho nilikuwa naiona niyo picha ni kipindi cha furaha, lakini matatizo yakitokea ni kama hivyo, yani Dina, inakuwa huna jinsi. Umeona? Kwa sababu huwezi tena ni kutaka kuitengeneza yani ile picha tena na kitu kishashindikana, huwezi yani.
Mbeleko.
Au lijidondosha tena kwenye penalty box ya nini?
Hamna, yani si unajua mtu lazima ni ongea, lakini lazima kuna mtu wakati.
Ah.
Kwa mtu wakati alifanya kazi hapo.
Kuna mtu akuwachezesha mipira pale.
Afu wewe ndio ulikuwa unamtuma kamwambie hivi.
Mtu wakati alicheza Aunty Ezekiel.
Ah, anti.
Anti ndio alikuwa anawaunganisha. Anti mbaya.
Anti super striker huyo.
Wewe ulikuwa unaogopa sasa hapo eh?
Hamna.
Peti, na ujanja wako kuna mtu kati kweli?
Yaani mtu kati si unajua close dongo.
Ikabidi kuna sehemu na unatumia kauli za kibabe, mwambie asizingue kama vipi aseme tu.
Kuna sehemu nyingine zinakuwaga nani sana.
Akakunadi CV yako vizuri, si ndio eh?
Anti mtu wangu ana neno.
CV zilikuwa safi kabisa.
Sawa, tupo tunaendelea. Na sasa ninipe uhondo. Hebu tuchagulie nyimbo kama mbili hivi, DJ Timba anze nazo alafu ataendelea. Ambazo unazipenda wewe kusikia.
Mke niambia nichague nyimbo
Kuna ile uliniambia kama Ronaldo ile. Au
hiyo, basi naomba nipigie nyimbo ya Billnass, Ligi Ndogo. Pia nayo hamna Ligi Ndogo.
Ligi ndogo.
DJ Timba unanifelisha. Ligi ndogo. Unayo? Haya. Basi tutachagua tena baadaye. Timba amezoea visingeli.
Timba.
Mwambie visingeli na visingeli hata ambavyo havijatoka.
Basi nipigie Christian Bella tu Timba basi nilizike. Au hata Alikiba mwanangu.
Bella ipi? Acha kabisa.
Yeyote.
Hiyo aeka yoyote ya Bella.
Yeah.
Una wewe uache kuweka visingeli sana kwenye hiyo nini. Tafuta nyimbo za kisasa.
Si mambo ya UHONDO. UHONDO zina ngoma zake hizo.
UHONDO una watu wake kama hivi tukikuleta utatuletea mambo ya kijanja. Mambo ya Billnass sijui nani wewe ana visingeli vya wapi?
Binafsi mimi hicho kitu nakiona kama mimi mgeni jamani mjini hapa. Kwani nimechelewa kuja mjini mimi?
Utajuta. Wewe ulisema unamjua Petiman siku nyingi, tatizo umempoteza kitambo. Ungekuwa na wewe saa hizi mambo yako mazuri, ungekuwa maarufu, ungekuwa una magari, ungekuwa una rasta, sasa huo ina kipara.
Kweli. Peti, lakini baadaye tuongea baadaye. Tuongea nyuma ya mic baadaye. Utafanyaje tena?
Nipe UHONDO.
Haya, tumemaliza Nipe UHONDO, ni saa 8 na dakika 22. Huu ni UHONDO. UHONDO unakupeleka 9 ya alasiri toka saa 6 mchana tulipoanza pamoja. Jumatano kama Jumatano zote tunakuwa na mgeni ambaye anafahamika, anatambulika, ana jina mjini. Kwa hiyo tunakuwa tunataka kujua mengi kumuhusu yeye, shughuli zake na maisha kwa ujumla. Na leo tumepata bahati ya kuwa na Petiman wewe. Petiman Wakuache. Na katika muda huu tunaingia katika Funguka, ukiwa unasikiliza 93.7 EFM. Na naitwa Dina Marios, nipo na rais wa wanaume Swebe Santana huyo.
Ndio, wanaume wote, ndio Tanzania nzima
Na tuko na Peti, tunaingia kwenye Funguka. Na leo Funguka tunapokuwa na mgeni zinakuwa zinamuhusu yeye. Ukiacha zile za kitaa zinazotokana na topic tulizo nazo. Tupo na Peti hapa, tumemjua mwanzo, tumemuuliza yeye ni nani, bana ni maarufu mjini, anajishughulisha na nini. Maarufu kitambo tu alikuwa akiigiza movie, alafu
Bado naendelea na movie lakini.
bado unaendelea?
Yeah, kuna movie ambazo nimefanya za kampuni tatu.
Kweli?
Lakini ni siku ya kutoka nizikitoka nadhani, na kuna nyingine ambayo inatoka hapa hivi karibuni ya Anti na Wema. So unajua ndio maswaiba zangu.
Yeah, anti na Wema wana movie yao mpya wenyewe. Okay, na wewe umo umeigiza. Na nyingine mbili, kwa hiyo tatu. Tutakuona.
Yeah.
Vile vile yeye ni coordinator pale Endless Fame. Hii ni kampuni inayosimamiwa, inayomilikiwa Wema Sepetu.
na madame na madame.
Ikiwemo ndo hizo movie ambazo mnataka kutoa, muziki na nini tena?
Music.
Event, vitu vingi tu. Show zetu za TV show.
Ehe.
Yeah.
Ile inaitwaje ile ya Wema?
In My Shoes.
In My Shoes.
Yeah.
Okay. Sawa. Na ukiacha kazi yako ya kucoordinate, wewe na madam ni marafiki? Maana kuna watu wanauliza, tunataka kujua mahusiano yake na Wema.
Ya ndani.
Yeah, yani hayo ni kuyajua zaidi.
Yaani wanataka kujua zaidi.
Mhm.
Dina.
Ila mimi nilichoelewa alijibu mwanzo kwamba ni marafiki,
Yeah.
Marafiki.
wanajuana miaka 9 sasa.
Yeah.
Kwa ule urafiki na ushikaji pamoja na kazi, maisha ndio yanaenda. Okay. Sasa tunakuja kwenye maswali mengineyo. Petit, pia umaarufu wako ni pamoja na wakati umemuoa Esma. Ulishakuwa maarufu ndio, lakini kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yako ambavyo vinakufanya uzungumzwe.
Yeah.
Ameoa Esma, Esma ni nani? Ah, dada yake Diamond. Kwa hiyo ndio yule, ndio yule. Hata ambaye alikuwa hakujui anapata kukujua zaidi. Kwa hiyo wa kukujua wanaongezeka.
Yeah. Kweli.
Okay. Wewe na Diamond mna mahusiano gani? Ukiacha kwamba ulimuoa ndugu yake, mmewahi kuwa karibu, mmewahi kuwa washikaji?
Yeah, washikaji.
Kweli?
Yeah. Yani tena washikaji in deep long time yani.
Eh.
Yeah, kitambo sana.
Na sasa hivi mmeachana, mawasiliano, mahusiano yakoje?
Tunaongea, hatuna tatizo, na deal, nitamcheki, nitampa, yeye anaishi na nusu mimi, atanicheki, atanipa, ni hivyo. Yani sina tatizo naye kama watu wanavyojaji wao. Hayo ni mawazo yao wao tu watu wengine, lakini mimi sina tatizo na Nasibu kabisa. Yani sina tatizo naye kabisa. Na hata sasa hivi nikikutana naye hapo lazima nitasimama nitasalimiana naye kwa sababu yeah.
Unampa heshima, ile heshima ya ushemeji. Sasa unajua ushemeji haufi.
Ya ushikaji, hapo anazungumzia ushikaji.
Yeah.
Ah, ni shemeji yake, shemeji, ushikaji si ulibadilika?
Shemeji?
Yani ni ushemeji na ushikaji, yani vyote yani.
Full full hapo. Ah, okay.
Yeah.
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 Mko fresh.
Yeah, kabisa.
Okay. Wewe kumuoa ndugu wa Diamond ilikuwa inakuweka katika position gani? Kwa sababu yeye ni mtu maarufu. Esma hakuwa maarufu, lakini amejikuta anajulikana kwa sababu ni dada wa star, na wewe ulikuwa tayari unajulikana. Ilikuwa inakupa nafasi, yani inakuwekaje?
Ilikuwa ni inaniweka hoja ni maswali tu kwa watu. Kila nikienda mtu anakuuliza hivi, umeona? Na wengine ni mpaka na wakanafikiria ni kwamba nimemuoa ni kwa sababu labda dada yake mtu labda vile, umeona?
Dada wa mtu mkubwa.
Ehe. Lakini sio kwa nia hiyo. Ni mapenzi yetu tu yenyewe yaliokuwepo huko nyuma. Upendo wetu wa mwanzo uliokuwepo ndio umefanya.
Mkaoana.
Yeah.
Okay. Na hata baada ya kuachana, si ndio? Kwa sababu mlikutana na Esma wakati ambao Diamond yuko na Wema. Walikuja wakaachana wao. Lakini nyinyi mkaendelea na mapenzi yenu.
Tuliendelea. Kama kawaida.
Kulikuwa kuna zile rumors kwamba pamoja na kwamba mmeendelea, lakini Diamond hakufurahishwa, yani alitakiwa labda dada kwa sababu kaka ameachana na Wema ambaye ni mtu wa karibu, basi na Esma alitakiwa aende ule upande wa kakake.
Ah, eh.
Ile ilikuwa haiwapi shida.
Sifikiria ni kwamba kama Nasibu alikuwa anafikiria kitu kama hicho, kwamba labda yeye sijui akiachana na Wema na mimi na ndugu yake tuachane. Sidhani kama yeye kweli fikra zake na mawazo yake yako hivyo, lakini labda unajua watu wanavyoongea Instagram, maneno kwenye mitandao nini, vitu vya kawaida.
Okay.
Umeona? Lakini mimi sitegemea ni kwamba yeye
Aliiona hivyo.
siamini ni kama ni mmoja ambaye kati ya walikuwa wanakataa.
Okay.
Yeah.
Nini hasa kiliwagombanisha na Esma? Kwa sababu si vitu vingi tulivisoma Insta, zile tifutifu, lakini unachokisikia kwenye tifutifu za kwenye mtandao ni tofauti na ukweli halisi ambao nyinyi wawili mnaujua. Nini kilitokea?
Obvious, yani upande wangu mimi sinaga matatizo na wala mambo yangu yani yote yani siwezi nikaweka Instagram. Lakini problem iliyokuwa imetokea sio kwamba wewe hujaona, vitu vyote umeviona vilivyokuwa vinaandikwa Instagram kwenye mitandao, vitu vingine vya kunizalilisha, vya kufanya nini, ambavyo mimi sikuridhika navyo vitu hivyo. Kwa sababu yeye kama angekuwa anatazama mimi Instagram ni sio mamangu sio babangu. Mimi na wazazi wangu na washikaji zangu na mabosi zangu. Ilikuwa yeye ni easy tu kwenda kwa wakubwa na kuzungumza, lakini sio kutoka na kwenda kuandika Instagram. Ina maana Hata kama tungeongea tungeyamaliza. Mimi ningeambia arudi tena Instagram aandike, sasa ingekuwa ni mchezo gani?
Wewe ukumjibu?
Mwanzo alivyoandika vitu vyake hivyo vingine hivyo, ni mimi sikuwa na muda wa kujibu. Alafu mimi ukiona ni kitu nimekijibu, kama wewe umefanya utani na mimi nimefanya utani. Kama wewe umeandika serious na mimi nimeandika serious.
Okay.
Kama wewe umefanya ili kupima watu na mimi nimefanya ili nipime watu. Kwa hiyo ni ngoma draw.
Kwa hiyo na wewe ulijibu.
Sikumjibu kwa vitu vyake vya mwanzo alivyokuwa anaweka, sijui vya kina nani au wasichana wengine anasema sijui manchi za message ni za kawaida. Mtu kuita baby kimaisha mimi naona ni kawaida tu.
Wengi tu wanajibebisha.
Swala dogo tu, yani sio swala kubwa. Lakini ndo mambo yale, ulimpiga busu mzungu, demu wako yeye akazania umepiga denda. Kumbe ni busu la kwenye shavu. Umeona? Kwa hiyo ndio vitu hivyo yani, unajua.
Kulikuwa na pressure gani ambayo ilifanya uhusiano wenu uvunjike?
Kuna vitu vingine viko ndani sana, viko deep zaidi. Siwezi nikaviongelea. Lakini mimi na imani kwamba watu ndio wamefanya si mahusiano yetu yaishe, kwa sababu yule mwenzangu alikuwa anaishi sana kwa watu kumpampu, kuandika, kunitukana mimi, na mimi I'm a downtown stamina, mimi siwezi nikakubali natukana kwenye mtandao. Umeona? Kwa hiyo siwezi nikaridhika na ile hali ya kutukana kwenye mtandao, natukana matusi mengi mara hivi, na yeye mwenyewe pia na watu wake ambao anawatuma nitukane sijui nini, unajua? Kwa hiyo mtu kama anaendelea na issue hizo, bora mimi nijiweke tu pembeni, yani sikutaka ile purukushani ziendelee sana ili baadaye tuje tukorofishane sana, hamna kitu kile.
Okay. Kwa watu ndio walichangia kwa kiasi kikubwa kuyakuza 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 mpaka nyinyi mkashindwa kuelewana kabisa.
Na vile vile tulishindwa ile kuelewana kwa sababu pande zetu zote mbili zilikaa kimya. Kwa hiyo ishara kukaa kimya ina maana wamekubaliana.
Yaani wazazi wenu, watu wenu wale ambao wangeweza kuwaweka pamoja.
Yeah, pande zote mbili zilikaa kimya. Kwa hiyo ni moja ya ishara kwamba
Litakalotokea na litokee tu.
yani kwamba mahusiano hayataki.
Wewe ulijaribu chochote kutaka kuyaokoa mahusiano? Au na wewe ulikuwa umefika sehemu hujali tena?
Nishajaribu. Nishajaribu lakini nimejaribu, lakini nilivyoona nimejaribu afu yani baadaye tena nikaona vitu vingine kwenye mtandao, nikaona vitu vingine ni vitakuja vitanikosti tu, hata ya hata nikisema nijitahidi kurudisha mahusiano baadaye vinaweza vikanikosti vitu vingine.
Kwa uka give up.
Yeah.
Na muda mfupi baadaye ukaonekana una baby.
No.
Eh?
No.
Kuna mdada ulikuwa ukimpost au ulikuwa ukirusha roho?
Mshikaji wangu.
Eh. Haya, huyu ni Petiman, baba yake Taraji.
Taraji.
Na mimi nimependa kuyajua hayo kwa sababu nimekuwa nikiyasoma sana katika mitandao.
Yeah.
Alafu ule uwepo wa hizi timu hizi, ile timu Wema ni watu wenu nyinyi. Kwa unakuta vitu vingi vyako unatetewa, si ndio? Na upande ule kule wanarusha maneno kule.
Yeah.
Unachukuliaje hizi mambo hivi vitu ambavyo ni personal kama ugomvi wa mke na mume?
Yeah.
Ilitakiwa mgomboane kivyenu, hata mtandaoni tusijue. Sasa unavyokuja nje ukawafikia wale, wewe unachukuliaje?
Mimi naichukulia ni swala gumu kwa sababu yani mtu aliyepeleka kwenye mtandao ndo ana makosa. Mimi sijawahi kugombana kuandika mambo yangu kwenye mtandao hata siku moja. Ila bibi naona ndo alishauriwa kwamba dawa yake huyu kumwandika kwenye mtandao ndo utamkomesha. Zile manchi ni zipo zimewekwa za maneno yake alizoandika yeye. Haya, Bi Taraji ndo anakuja anayaona yale maneno alikuwa anaandika mama yake kwenye mtandao. Mimi na imani hawezi yani kunihukumu mimi kwa swala lolote.
Wewe sawa mmeshaachana, lakini mna mtoto ambaye ni mdogo sana. Miezi ambayo mmeachania ni wakati ambao mtoto bado Mdogo angehitaji mumlee. Sawa, umetoa talaka zako tatu. Hujawahi kuwaza kwamba kuna wakati mnaweza mkahitajiana tena?
Hapo sasa. Hapo.
Hiyo kitu haiwezekani ni kwa sababu ile kila mtu ana vitu vyake sasa hivi.
Eh?
Yeah.
Peti.
Yaani kila mtu unaposema na vitu vyake ina maana ni kila mtu labda na mahusiano yake. Mimi binafsi mimi na mahusiano yangu. Sijui yeye.
Ushaanzisha mahusiano mapya.
Yeah. Sijui yeye.
Sasa haya yaliyokuwepo ndani si ndio yanaweza akasababisha nyinyi mtengeneze mazingira mengine magumu, kwa sababu wewe ukitaka kuwasiliana na mtoto lazima uwasiliane na mama yake.
Yeah.
Mnakutana sehemu kwa ajili ya mtoto. Wale waliokuwa nje yenu nyinyi, unafikiri wanapokeaje?
Unajua bwana, watu wa nje siku zote wao vitu wanapokeaga vibaya, na ndio maana kwenye mitandao sisi tunatukana. Na kama ni mtu mwingine ni kama matusi ingekuwa ni kifo, wangekuwa watu wengi washakufa, lakini mimi nafanya ninachojisikia mimi, sifanyi ili Swebe uone ukaongee au
Au ufurahie.
Oh.
ufurahie. Mimi nafanya mimi swala langu ambalo nasema kwa Petiman, nimeamua kufanya hivi, nafanya hivi, sijali wewe unanitizama, sijali wewe unafanya nini, kwa sababu hayo ni maisha yangu personal, wewe hayakuhusu wala mtu mwingine yote hayamuhusu. Umeona? Kwa hata nikikutana na ama mtoto tukikata sehemu hata chumbani, umeona?
Yeah.
Ni sio tatizo, lakini ndio tumekaa, hayo ni maisha yangu mimi, nimeamua mimi.
Swebe kasikia chumbani tena.
Chumbani tena ndugu yangu.
Anapopenda huyu mzee.
Huyu ndio vitu anavyopenda hivyo.
We bwana, we mkorofi wewe.
Mimi ndio maana nimeongea hivyo.
Chumbani uvumilivu. Ah, jamani.
Oh.
Kwa hiyo Peti uko kwenye mahusiano mapya saizi.
Mimi siwezi kuvumilia hiyo.
Kuna yale mahusiano mapya ambayo unaingia tu kwa sababu umetoka mahusiano mengine unahitaji mtu.
Dina, yani siwezi yani nikasema ni kwamba nipo kwenye mahusiano kwa sababu yani sijasema labda kwa yani mtu ukisema upo kwenye mahusiano ina maana ni watu wanataka kujua labda nini nini sijui nimeona.
Vya undani tena.
Ehe, lakini mimi ni mtu wa kiume, ni siwezi nikawa ni muongo, yani kwamba mimi tangia
Niko
Yaani
vile niko
single.
wewe ukawa wizara ya wagumu.
single itakuwa ni ehe, hiyo ni uongo, yani itakuwa mimi ni mwanaume. Yani vitu hivyo ni vipo tu automatic.
Ndio.
Alafu yani mimi nisha yani basi lakini wewe Dina bwana leo.
Jimbo lishapata mgombea.
Jimbo linamgombea.
Ile kanga ina maana. Ile kanga ya saa ile ukisema wa nini wenzio watakipata lini?
Wa nini wenzio atakipata lini? Basi watu walikuwa wanasubiri lini itakuwa ishapatikana.
Ila mimi naamini labda ipo siku mtaongea na mtaona namna ambavyo mnaweza kumlea mtoto. Kwa sababu nyinyi hamtakiwi kuvutana sana, yule mtoto akawakosa wote.
Yeah.
Mama ana nafasi yake na wewe una nafasi yako.
Mimi sina tatizo Dina. Mimi sina tatizo kabisa. Kwa sababu sina tatizo kwa sababu najua ni mtoto wangu na nampenda mtoto wangu. Kwa hiyo mimi kiupande wangu mimi yani sina tatizo. Ila tatizo lipo kwa mama mtoto.
Matatizo mnaweza mkawa nayo wote. Unajua Peti, hamwezi kuwa wote mmetimia eh? Mnaweza mkawa wote mna shida, ndio maana mnashindwa kukutana mahali. Huyu anavutia kwake, huyu anavutia kwake. Sawa. Ngoja niangalie message.
Angalia mama. Angalia angalia.
Niangalie message ambazo zinataka kuyajua mengi kuhusiana na wewe.
Maana watu wengi wengi wamecomment, kina Gray yote.
Haya, huyu alikuwa ni Stylish Queen huyu ambaye ngoja. Yeye alikuwa anataka tu kujua rasta zako, maana amekuwa nazo kitambo, anasema ni miaka mingapi sasa zimetimiza.
Hizi rasta zina miaka 8 sasa hivi, na nilizianzia kuzitengenezea hapo Kawe hapo round about. Kuna
Pale kwenye kimlima hivi napajua.
saluni moja inaitwa Jose, na Jose ndo alinianza kunitengeneza mwenyewe. Jose alinitengeneza na mpaka leo ananitengeneza, lakini kuna vijana wake wengine ambao anaendeleza kina Tozo kina nani, lakini rasta zangu actually zina miaka 8.
Pale ndo unaendelea kufanya repair nini nini.
Yaani ndio kila kitu anafanya.
Uje kukata au kusema unapunguza?
Nilipunguza tu juzi zilivyokuwa ziko service.
Rasta zinapelekwa service tena.
Tulipunguza punguza ncha nini nini za chini chini zile ambazo unajua nywele zangu ni singa yani. Kwa hiyo sasa ni kama yani ni laini sana.
Okay. Na kwa nini ulitaka rasta, kutaka style kama za kipara cha Swebe?
Nilitaka rasta kwa sababu nilikuwa nasuka.
Enzi hizo tena msanii mwenyewe.
Mamangu alinikataza nisuke yani kwa sababu alikuwa Aliniambia mwanangu, wewe ukisuka ni unakuwa mzuri zaidi.
Unakuwa kaka katoto kike sasa.
Kwa hiyo sasa usifanye nini?
Usisuke.
Usisuke. Ndo akanileta hapo, mama yangu yeye mwenyewe ndo alinileta. Ndo yeye ndo alinilipia hela mara kwanza, mimi naweka rasta.
Usokote.
Yeah.
Hapo ulikuwa na miaka mingapi?
Hapo nakumbuka niko na miaka ni kama 17 hivi, 17, 16.
Bi mkubwa alikuwa na pressure.
Bi mkubwa tena mtoto wangu.
Ukisuka unatoka mwa.
Mbongo Rais wa Kitaki Gogo Fresh pande za Pugu anasema yani leo mgeni wa leo UHONDO.
Danger.
Mgeni wa leo UHONDO. Basi sawa. Kwani mgeni wa leo ni UHONDO mtupu hapa. Ningependa umuulize Petit.
Uliza.
Of course ili swali nililiuliza. Ni kama nitalirudia. Hayo maswali sasa. Okay, huyu anauliza wewe ni kabila gani? Irene Avit wa Tegeta. Anataka kujua wewe ni wa kabila gani?
Mimi ni Mpogolo wa Ifakara, uko wa Ngahemela. Ndugu, yani uko wetu ni Ngahemela, mabinamu zetu kina Kavila, kuna kina nani Liumba. Hao wote Huyo unamjua, hao wote wenzangu pia.
Liumba? Liumba. Liumba yule?
Huko huko.
Ndugu jamaa wale.
Kina Mtekete. Yeah.
Basi mimi kwa najua na wewe una asili ya kusini.
Hapana. Ni Mpogolo wa Ifakara.
Sawa. Joyce Msange akiwa Vingunguti pale ana enjoy mwenyewe UHONDO, anasema UHONDO wa leo ni UHONDO na mgeni wa leo UHONDO. Basi raha tupo. Halima Timu akiwa Magomeni naye yupo na UHONDO, anasema mgeni wa leo ni UHONDO. Anajiita Somo wa kimataifa.
Somo.
Anasema tu, msomo wa kimataifa. Anasema tuko pamoja na mgeni wa leo ni UHONDO. Huyu ni Salma Mkonganya. Yeye anaitwa Salma Mkonganya.
Somo huyo.
Ni somo wa kimataifa. Swebe ulimtisha Petit ukaambia una maswali haya mawili ya kumuuliza.
Mawili
Akakwambia niulize sasa hivi, akamwambia nitakuuliza baadaye. Amuulize.
Niulize Santana Nunda.
Bana, mimi Alishajibiwa.
Sijui ukawa ushakuwa mnyonge. Yapi yaseme?
Mimi nilikuwa nataka kujua tu mahusiano yako na Sharapova yalishia wapi?
Sikusikii Swebe.
Mahusiano na Sharapova yalishia wapi? Lakini alishaeleza mwanzo.
Nishaeleza.
Alieleza wapi? Mimi sijamuuliza swali la Sharapova.
Sina Sharapova, si ndio?
Si ndio ile kuhusiana na mtoto.
Kwani Sharapova ndo mama mtoto tena? Afu wewe.
Nini wewe?
Anapita kwenye majina fulani hivi.
Hamna, unajua nini? Na ndio maana unajua hii jina la Kuache unajua lilitokana kwa Duli. Duli ndo aliniita Kuache, lakini nikaja kukutana na Christian Bella akaniita Batika Yo.
Maana yake nini?
Batika yo.
Batika Yo ina maana ni Kikongo, yani wakuache sana.
Una uzoefu, una experience.
Alafu
Kikongwe huyo.
Haya, Petit, sisi muda hatuna. Ulikuwa ni UHONDO na pengine tungetaka kujua vitu vingi, tuongee mengi, lakini muda hatuna sana. Tunashukuru na tukutane kesho.
Asante.
Naitwa Dina Marios.